Allo, allo, allo. Bwato TV en direct. Bwato TV en direct, Michel Menge. Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV. Michel Menge en direct. Bo, tuko sikukuu ya bamama. Tunaendelea na salamu yetu pia kwa bamama tulibambiaka. Leo nabavalia kwanza Bwato TV huyo eh? USA mnamuona? Ndio Bwato TV USA. Baluke yote bamipia mtapata tu bamambre kule. Beba napenda Bwato TV itakuya kule. Bamambre yote ya Bwato TV itakuwa sawa vile ndio itakuwa adhesion ku chaîne yetu ya Bwato TV. Itakuwa inapatikana tu kufranga kidogo kwa bamambre na mnapata bakarte ya bamambre ya Bwato TV. Kila mtu anakuwa na karte yake juu si kwenye Bwato TV itakuwa sawa vile BBC, mtakuwa na ba avantage. Au sita itakuwa ishakuwa kubwa, mtakuwa na ba avantage ya kupase message yako kufranga kidogo, swate kwa bure. Kama unaonesha hiyo carte ya adhesion ya chaîne yetu ya Bwato TV. Vile vitakuja baadaye. Mais essentiel kwa tuwapatie kwanza habari ya nyumbani, situation iko inaendelea pour le moment kwetu Kongo. Hapa mko na Michel Menge ku kamera na ku microphone. Donc niko nafanya na babambia na bambia kila siku kami na kigombela. Kami na kigombela, donc unapika ngoma unacheza wewe peke. Mais bientôt tu Michel Menge atapata equipe. Mtaona equipe ya kusaidia Michel Menge. Naweza mnaona kamera iko kule iko installé. Kamera iko kule iko installé na nyingine huko ya kuleta so iko huku. Ndio kisi Michel Menge anatumika vile. Asante sana Bwato TV. Tunaanza na salamu yetu na kusalimia bamama. Ya kwanza tunasalimia mke wa peti yangu mwenyewe ana nouveau marié. Félicitations kwanza bwana Musafiri na mama. Unapata ma félicitations yenu hapa kwa Michel Menge. Mkuwe na libala ya Bosembo. Mufanye kisi baba na mama na baba balifanya ile ndoa ya kudumu. Sikuwe ndoa leo ndoa ndoani. Isha kwa masiku isha kwa amure intérêt. Na mimi najua ile yenu itakuwa ndoa nzuri. En tout cas kama tunataka conseil, mtapata conseil hapa kwa Michel Menge. Yeye ni kazi yake ma conseil. Yeye mtu wa Bwato TV. Atawapatia conseil nzuri sana. Félicitations. Petit yangu Musafiri avec un nouveau couple. Asante sana Bwato TV en direct na USA. Nasalimia mke wa directeur wa chaîne yetu ya pale Kindu, Bwana Kandolo. Madame yako tunakusalimia hapa kwa chaîne yetu ya Bwato TV. Hapa niko ndani ya studio ya Bwato TV. Nasalimia madame yetu pale. Mwambie mwenzako cameraman yuko hapa. Niko na makaskete mingi, bakaskete mingi. Photographe, cameraman, journaliste, njoo hivyo. Ndio bapase ya mtu. Kwa hiyo tulianzia kule kufoto kamera ndio tulianzia. Na tunge tunagongaka pia tu sababu ile ndio itufikisha leo mwenu voto kwa mwai. Kazi ya mikono naambia kila siku bandugu, mujifunze kazi ya mikono itabasaidia sana. Asante sana, tunarudisha salamu yetu kwa bwana madami ya Papa Kijo wa Kijo pale Lubumbashi, madami Wambui emukalenga mwetu we. Bo utaniambia kisi tunasalimianaka mulugha kwenu ya Kiluba, nitakuwa nakusalimia mulugha ya Kiluba kule. Asante sana Bwato TV en direct. Dada yetu mpenda tunamsalimia. Dada Mama Gloria tunakusalimia. Dada Jacqueline tunakusalimia.
Dada Songe Elize Songe tunakusalimia. Dada Maisha tunakusalimia. Bwato TV leo tukasalimia kwanza badada kwanza. Asante sana, tunapita mkipindi yetu ya kwanza hapa kusheni yetu ya Bwato TV. Mko na Michel Menge ku kamera na Michel Menge ku microphone. Anapika ngoma, anacheza epic. Anapika ngoma, anacheza epic. Vrai maçon banamjuyaka ku fondation. Leo niko baletea vipindi mbili hapa. Kwa bataka bongera juu ya manifestation ilipita kule. Sitaongelea sana manifestation sana, kwa penda tukuonesha ba leader wenyewe bali organiser manifestation. Mais juste niko nataka kuongelea juu ya Moise Katumbi. Nawaza nyuma nyuma hapa niliongelaka juu ya nani ya directeur Pasteur Denis Mukwege, doctor. Sasa mliona ba capacité yake. Batu biko nauliza uliza Michel Menge. Sasa ile manyumba yenye ulisema nani D7 mezo iko wapi Michel Menge? Yaani barola Michel Menge anabwaka lukuta. Musidi Kivu, iko Musidi Kivu. Walungu, Ngweshe, manyumba ziko. Bo Michel Menge akuwa na kamera kuzunguka kule kote, me mutauliza baby ko Bukavu atawaambia realite yenye iko. Nitatafuta mtu mwana tumika ku staff ya Denis Mukwege, mutamusikia. Nitamtafuta nikimupata. Anaitwa bwana iko naye iko Shemasi, bwana John Sakana Chibangu Sakana. Nitamtafuta apite hapa kushiriki ya Bwato TV. Na ya kwanza kwa narudisha kwa salamu na jambo kwa mke wa papa Chibangu, Mama Ngoi. Ile yote ni kusalimia tena ingine tour. Tuko wakati ya mwaya ba mama. Mama Ngoi tunakusalimia. Dada yetu tunakusalimia, dada Alubetina. Dada Alubetina Motamba Mukolo pale kwako Goma. Ine Mwangola vi tunakusalimia dada Alubetina. Tunakukumbuka pale kwako Goma pale. Nasalimia mke wa rafiki yangu Ari yuko pale Goma. Nasalimia mama mke wa daktari Christian Matenda pale Kisangani. Nakusalimia. Uko na de bureau, eh? Unakuwa dika Sagania, de femme de quoi? Dika Sagania. Uko na de babibi yako yote na basalimia. Michel Menge hapa anasalimia babibi ya Christian Matenda. Iko docteur, iko Kisangani. Nakusalimia. Nasalimia bibi wa photographe cameraman pale Kisangani, Petit Papi. Tunasalimia mke wako pale Kisangani, Boyoma Singa Mwambe. Souverain binadamu, tunasalimia mke wako. Bwana Kempunge Kamo Mose, tunasalimia mke wako pale bwana Ashil Taki. Hapo photographe cameraman wa pale Kisangani jina yake Dani. Tunasalimia madamu yako pale bwana Dani. Hatukusahau, tunakukumbuka pale kwako konyoko ku Trande Shite de Kinsuka. Trande Shite de Wagenya, tunakusalimia pale. Michel Menge atafika pale na kamera yake itafika pale Kisangani. Asante sana. Tuko tunazungumzia juu ya ba politicien congolais, ba capacité yabo. Tuko tunazungumzia leo juu ya Moise Katumbi Chapwe. Na tazungumzia kidogo kuhusu ba delegation ya Union Européenne ilikuwa ku Nord Kivu. Kama tutakuwa tuyamaliza, kama tutaona madakika yetu ngaliki mingi, tutagusia kule habari. Sisi biko na échec ya Tshilombo ku Nord Kivu avec complicité yake na kuleta ba M23 baki. Sasa tukazungumzia juu ya Tshilombo na Moise Katumbi. Ndio kwanza ndio tukazungumzia hapo.
Asante sana Bwato TV en direct. Leo tukatozungumzia kuhusu tribalism yenye naua Kongo kwa leo. Tribaliste wa kwanza na nani parti yenye kuna tribalisme ya kwanza ni UDPS. Michel Mengi kona ba prouver comment UDPS inakuwa na ile ubaguzi, na ile ubaguzi haitajenga. Tribalism haiwezi kujenga. Kongole wote akikuwa wa nord, wa sud, wa west, wa est ni mtu moya. Me gouvernance ya Tshilombo inatuletea ubaguzi. Nibambia tena, ndio maana befukuza baba yake kwa Mobutu musiku kidogo bakamfukuza mzee Tshisekedi ku premier ministre. Ndio kutaka cabinet yote. Oh Wambui, oh Wachiti, oh Wakachutu, oh Wakatiti. Ah! Ile ile tabia ndio Tshilombo anatuletea. Okay, tunaenda kwanza mbele kwa Moise Katumbi Chapwe. Nawaza mnajua Moise Katumbi alikuwa businessman. Akapia kuingia mpolitiki. Aitokaka yeye na kakake Katembe Katoto balikimbiaka kutoka Lubumbashi wakati ya zamani, akakimbia Zambia na kakake Katembe Katoto bakakimbiaka juu gouvernance ya nani ya mzee ya kuwafurahishaka, bakakimbiaka. Wakati Joseph Kabila alikuya, Moise Katumbi akarudia mu Kongo, précisément Lubumbashi, président wa Mazembe. Nifataka interview yake kwa journaliste mwana anaitwa Kabulu, mwana wa Kabulu, akaenda kumkaribisha Moise Katumbi. Mfataka kule kwa kwake kule Zambia sana fika kule kwake kule Kashopo. Moise Katumbi alitokaka Mwazi anafika Lubumbashi, iko na jet privé, avion yake ya kutembelea. Leo hii batu yede pesa bankwa mutukana, oh hivi na hivi, oh alikuwa kama mlobai, alikuwa kama mfano nini. Mwe mnaenda mnasema vya benzenu. Michel Mengine kwa kana loba. Michel Mengi ko grand piégeur hapa kwa mnaniona. Hakuna maana shinda kuteka mitego kwenye tu Mungu aniangalie. Hakuna maana shinda kuloba peshe yote yeye inahusika. Me njoo pasia ya mtu. Na nifaka pengine makazi yenyewe haiko peshe. Moise Katumbi naye kama alifaka peshe, haikunjo inakuwa kitusi kwa sababu anamtukana, oh nini, oh nini. Me ilikuwa pase yake na njoo inatuma leko Moise Katumbi. Akatalake pase yake. Me mweye mko mnakatala pase yenu. Watu wa UDPS. Enani parti ya tribalisme. Leo hii Moise Katumbi anababeba mumutumbo, anabavusha. Bakosha kamatiwa umu wakati ndani ya yani ya Union Sacrée yabo. Union Sacrée. Bakosha baniwa mumbavu. Angekuwa Moise Katumbi, nguvu ya Moise Katumbi abakuwa banaganye. Moise Katumbi ndio alikia kubasaidia kupatia majorité ya Union Sacrée yabo. Moise Katumbi swali zena Bemba kidogo. Kama leo nani huyu bwana nani mkubwa Fayulu iko lo grand ni juu ya nani? Juu ya Moise Katumbi. Na Bemba kidogo. Bemba alitoka mpira kwa tena kitu. Ilikuwa force ya Moise Katumbi. Ndio mwali financer Genève Moise Katumbi na franga maiti ya mzee Tshisekedi ilifaa 2 ans nani mu banafungia mu nani mu morgue hapa nani jina tena hapo hapa nani Belgique mwenye kwa nipa franga ya morgue ya 2 ans. Tshilombo kwa hata ya kuuza hata nani ya kuuza za mkate. Mwe kwa nalipa ile franga ya morgue ni Moise Katumbi. Lakini leo banakuwa na pouvoir bado tukana Moise Katumbi watu wa UDPS. Habana haya. Habana haya. Kujua kwenye ulitoka ni kitu ya lazima. Haiko kama ushafika unasababu kwenye ulitoka. Sasa mnaweza kurudia tena kule kulitoka. Siku moja mtakuwa na lazima ya Moise Katumbi. Mnaanza muita anakuwa Belge, anakuwa nani? Wakati yenyewe mlikuwa mnatumika naye ku Union Sacrée yenu, hakukuwa Belge, hakukuwa Italien, hakukuwa nani.
Batu ya UDPS munataka nini? Njo kisha banakonzaka mboka vipi? Na tribalisme eta bafikisha kukitu. Bamikala ya Tshilombo. Tshilombo yeye peke aweze kuprononcer vile mbele ya Moise Katumbi. 2 ans maita babaki ko mu morgue. Moise Katumbi iko nalipa. Iko nalipa. Conclave yenye ilifanyiwaka kule nani Belgique, kule nani jina tena conclave hapa yenye Mzee Tshisekedi alikuwa kwa. Kwa sababu jina yao. Katumbi ndio alifinancer ile. Franga yake peke. Kukutosha ba politiciens wote pamoja bakutane. Jua kukua bloc, jua ya kumtosha Kabila ku pouvoir. Lakini bebe batu ya UDPS juu ya lokoso yabo ya mbongo, lokoso ya franc, batu ya UDPS. Bakwa banazunguluka. Mzee Tshisekedi anasema mwe mutatia premier ministre hapa ni nani Mubaki. Banazunguluka watu mtie Tshilombo. Kabila anakatala mishi mutaki Tshilombo na vya Tshilombo ni shekule. Anakatala kumutia Tshilombo. Kuzunguluka hivi bana bombarder nani Badibanga. Kuzunguluka hivi kama miezi 6 kama mwezi 8 hivi kubombarder Tshibala. Basema Tshilombo atakutia tunakujua. Kumbe kwa na hiyo tribalisme yake. Tunarudia leo niko kuonesha combien de fois bakalitia Moise Katumbi. Kama Moise Katumbi iko tribal. Nataka kusabia batu baba natumika na Moise Katumbi mkabine yake. Michel Mengi. Liste iko hapa. Moise Katumbi, mtu wake wa karibu wa kwanza Salomo Kalonda, iko mtu wa Maniema. Na mata atabisha aseme iko mkusu mtu wa Maniema Salomo. Sana tapitia tu na kabila mimi na ya Salomo ni mkusu. Tunakuya pale. Eliezer Ntambwe iko député national, iko mtu wa ensemble. Hivi ndio maisha kwa tu banakuaka leo biko ba vrai katumbiste, kesho bana changer ndio système ya Baluba. Hivi leo Eliezer Ntambwe anakuaka haiko Muluba, haiko nani kama Mutetela na wazi. Niko kule kuwile ile Kasai tu kule, Makasai kule na wazi. Isha gabuliwa Eliezer Ntambwe kama iko Mutetela, iko Mkasai. Iko Muluba. Anajifichika tu lakini ni Muluba. Haiko mtu wa haiko Mkatange, juu Katumbi ni Katange. Tusho na batu mbili bakaribu yake hapa Salomo Maniema, Eliezer Ntambwe Kasai. Tuko na hapa na député national Christelle Vuanga, alikuwa journaliste, mtoto mwanamke. Alikuwa journaliste Kasai. Haiko mtu wa Katanga, kwa na Moise Katumbi. Okay. Tuko na Mukebayi, Mike Mukebayi. Ule mbaba anamtendea kipagani kule kuma manifestation nani ya Fayulu, ile ngine tabiongelea baadaye. Beta kumuua hapa sasa balifika Kindu wakati wakia kummenacer nani Salomo bamuumwe. Nawaza msikiaka declaration ya Mike Mukebayi kuma radio. Nawaza mulisikia nani avocat wa Maniema, wa barreau ya Maniema, Papa Ngongo. Jeune avocat Ngongo kisha aliongea ku chaîne hapa ya Bwato TV kama betaka kumuua, ba mprepare juu ya kumuua manani Salomo. Kubokonzi ya UDPS tu. Juu ya tribal bapataka tu ikwe parti moi, donc modèle ya Mobutu. Parti moko, ekolo moko, bokonzi moko. Tunakuta hapa Mukebayi ni Mkasai, Muluba. Tunafika Daniel Safu, Mukongo. Daniel Safu iko député national. Mike Mukebayi iko député provincial. Hapo tu ni ba ensemble hapa. Ni batu ya ensemble hapa. Moise Katumbi hakukosa kuona bandugu yake kule bakutia. Hivi sita kutaka yubu député natia nani mloko wa bwana yangu, wa bibi yangu, hapana. Daniel Safu iko Mkongo. Daniel Safu. Tunafika hapa Olivier Kamitatu, mutu wa karibu kabisa, ndio benye bana bebeaka nani Katumbi sakoshi.
Pembeni kabisa kama baina mwile avion présidentiel na itato avion présidentiel ya Moise Katumbi. Juu iko mposho kwa president. Juu ya bienya shaka fanya. Kamitatu akosake mle ndani. Olivier Kamitatu kama si trompe na kwabo naweza ni mtu wa Equateur. Ni mtu wa Equateur. Sina précision mais haiko Muluba, haiko munani mtu wa Manyema, haiko mtu wa Sud Kivu, haiko mtu wa Nord Kivu na haiko munani mu Katange kwabo na Moise Katumbi. Iko Mungwandi. Kama iko Mungwandi ni iko pale ku Equateur. Olivier Kamitatu Masamba. Niko abasabilia bale batu. Moindo Nzangi iko ministre ku ensemble, mtu wa Nord Kivu, Mundande kama muunde au Mundande, lakini na Moindo Nzangi ni Mundande, iko mtu wa ensemble. Koma niko naonyesha kombe Moise Katumbi kama nakamata pouvoir ataréunir ba Congolais, ile ndio kuréunir ba Congolais wa huku na wa huku na wa huku, kumkutanisha ndio Kongo inakuya moya. Mekisha kwa tu hivi parti moya, batu ba ekolo moya, eh? Bitu waweze kuendeleka, ndio maana binaendeka hivi. Na beba duka ndio batu ya madétournement kila siku, batu ya Tshilombo. Détournement na détournement ba Kasai Baluba. Sio bote na kuko bebi ko contre ya. Kuko ndugu yetu hapa jina yake nani? Huyu ndugu meko iko mwenye alimkimbia Tshilombo anataka kumuua hapa njoo kusema kweli. Nani? Nasabu jina yake. Sababu jina yake hapa. Nitakumbuka jina yake. Ni Muluba. Mike Mukebayi ni Muluba. Me nani Christelle Vuanga ni Muluba. Me habiko pour ya benye Tshilombo iko nafanya. Kesho Baluba batakia kutukaniwa bure juu ya comportement ya Tshilombo, ya tribalisme. Bwato TV en direct, Moindo Nzangi nisa mutaya. Kuko longine mwana kwa alikuwa député wakati ya Kabila, iko maître avocat. Nasabu jina yake hapa. Iko renommé sana. Na msabu jina renommé kwa Moise Katumbi. Nawaza nani ni Muluba. Ule anaweza kwa mkata, anaweza kwa Katange ule. Ule mwale anaweza Katange. Jina yake tena hapa. Bamisema kama mbamba pia hivi. Na sababu jina yake Maître Kijo, andika pale Kubwato TV unaambie ule jamaa jina yake nani, basi uko sasa unalala. Nyinyi mko déjà mchana kule. Sisi tuko huku magharibi. Okay, njoo ile tribalisme haiwezi kujenga mjini. Ndio maana unasikia leo désordre inaingia hivi na Kongo iko nenda fasi mbaya. Kongo ifo ba Kongole tukue ini. Njo tuweze ile fujo iko kia kule kuwezi. Sasa Tshilombo anakuta na tudiviser. Iko nguvu tuganye guerre. Un peuple divisé amweze kuganya guerre jamais. Njo ple Tshilombo alienda kwambe kusema ni a diviser ba Congolais pour que ba ennemis ba yako kutuingilia. Haina kuiba pouvoir ya Fayulu. Juu ba Congolais ba kwe diviser. Unaona? Njo kuko problème pale. Illégitimité. Nibambia hata vile kila siku. Vraiment soma mu yako fondation. Tunapita kwa Tshilombo. Mweko président leo. Tunaanza na nani? Kazadi, ministre wa finance, Muluba. Kadima, mtu wa CENI, Muluba. Tshitumba, député national. Eteni Longondo, iko député na waza hivi. Alikuwa ministre, Muluba. Kabuya, président wa UDPS, Muluba. Yeye kamata l'intérim pale. Kabundi ndio alikuwa président, Muluba. Hivi kwa prison. Ndio kusema kweli. Kazadi Wambudi, ule mama iko kama ni ministre. Kabongo Député. Nikisema hapa nitasabia na kuchoka ba ministre, ba député, ba Tshilombo. Bote ni Baluba. Lakini ku 100% na batu yake ya cabinet, na bebiko kuma ministère, na bebiko ba député, 100%, 98% ni Baluba, 2% ndio kutoka mwingine wa parti. Sasa kisha unasikia le gouverneur Mangala wa Manyema ni mtu wa Manyema. Ola anatoka Mwabo. Mais kesho kesho kata tuma Muluba pale. Kubawe kwa ba PDG, ba PDG ba mingi, ba PDG biko ba PDG masiku. Kama kulikuwa mtu mwenye kabila ya chacha pesa yote Mkongo au Muunani, Tshilombo anamtosha ule Mkongo anatia Muluba. Kama kuko mweko sama mweko chef yulu anatia wa chini yake pale Muluba akona mcontrôler. Ndio système Tshilombo iko natumika, ndio maana un peuple divisé haiwezi kugagner guerre. Ndio unasikia problème iko, ndio maana Tshilombo bali mtia pale tu bako bana muutiliser a diviser ba Congolais pour que ba ennemi baye kutoate kutoa kunani kutukamata. Ndio Michel Mengi takubaletea leo kuona ba qualité ya Moise Katumbi kama iko mtu mwenye anaweza kuongoza Congo juu haiko tribal, haiko tribaliste, haiko tribaliste Moise Katumbi. Malgré batu ya Tshilombo biko na banamutukana batu, anatumika na batu yote. Kesho Moise Katumbi atatumika na mimi. Mimi niko yangu Mkongo. Michel Mengi anakuya pa. Ndio Michel Mengi iko Mkongo, iko Muluba, iko Mswahili, iko Katange, kote Michel Mengi ni kwetu. Lakini sasa ile kutafuta tu hivi tribu moja ndio tumike naye. Hawezi kupita. Mimi na wewe Denis Mukwege iko natumika na batu bengi mwile cabinet yake. Niko na rafiki yangu wa karibu. Anatumika na Denis Mukwege. Na iko mtu mwenyewe Mukwege anampatia confiance. Mais haiko mushi. Hapa baba watu ile pesa pia beko naleta pia hapa so Mukwege ni Rwandais. Hapo ndio watu kupatia batu makabila. Ndio watu kupatia kabila, oh kabila ni Rwandais. Hapa watu ile pesa. Bakaleta mafoto kubandika, bakabandika biko ba expert ku Photoshop. Biko ba expert ku Photoshop. Donc ni tribu moya ya ba tribal. Kuko mwa alipita kule kama ni député kama ni ministre wabo ule alienda kule. Mimi nasema mbe siwezi penda kutema ma image ya batu. Anasema batu yote Bakasai. Si hatuna pouvoir, si tu tuko tu pouvoir. Ndio anasema. Si Bakasai. Hatuna pouvoir, si ndio pouvoir. Na bapende basipopenda, il faut ba tutapita ku pouvoir. Nake qu'il pleuve, qu'il neige. Il faut tu bapite pale kwa nguvu. Kisi tena Tshilombo bale munome, il faut tena ba munome pour la deuxième fois. Unasikia? Ministre mzima kona anasema bitu vile ya kusema ya ba tribali, ya ba tribale mubarabara. Ingekuwa mtu mwingine yule bangenda kumfunga. Lakini juu mtu wa UDPS ni Muluba. Ukitaka kumkataa convocation pale unakamata Yesu kundevu. Sasa mtu naye akisema kwa radio hapa aseme sasa hivi batu yote bebiko Mkongo. Msimuvote Tshilombo. Juu iko ile kabila. Bataona nini? Sitasema inakuwa xenophobie. Lakini yule mtu aende pesa alibisema. Na hao Tshilombo iko ya kama tu Baluba ndio banamuvote. Est-ce que Baluba Congo iko na 90 millions d'habitants? Ndio kwanza yenyewe iko estimé. Juu Congo hakuna carte d'électeur, hakuna carte d'identité, hakuna permis de conduire, habana. Passeport tusikia hiyo $90, hakuna passeport hivi. Ba tida biko banalia Europe. Juu ku renouveler passeport banakosa. Muku na charlatan huyu nani pasteur wa Mutakala. Mutakaliste wa Tshilombo, juba Chilombiste bot kama tuko Muluba ifo wimbe jalelo kwa Tshilombo. Hata ve mubayo mwimbe tu jalelo. Pasteur muzimu. Mukuna. Anapita ba komedia, oh Tshilombo anatelemusha passeport $90. Tshilombo nani wewe nani Mukuna wewe Mukuna charlatan. Pasteur wa giza.
Huko unaonesha utupu yako mbele ya batu. Nikitia video hiyo hapo yako video huko utupu. Bana kufilmia huko na mwanamke mgari. Kisha unaencadrer batu mkanisa huko pasteur. Wewe unaweza kuhakikisha uende kukamata $90, beba pale kuna nani ku ministère ya nani affaires étrangères, ulete passeport. Kama utaleta ile passeport kuna nani mukuna. Na mimi nitakuongezea ingine $300 ya juu. Hivi tuende tuna $90 paf paf na bakupatia na passeport. Oh, avion, anashusha avion. Wewe uko na programu za kamata avion bwana, nataka kwenda Kindu na Neve na uende kufika kwa aeroport upande na Neve na uende Kindu. Bila kuchunga hata juma ngapi kuna chunga avion na yako yako. Bwato TV en direct. Michel Menge, Michel kama Michel Menge na monte kidogo niko hapa nausha qualité ya watu waweza kuongoza nchi ya Kongo. Kongo haiwezi kuongoza na ba tribaliste. Na mtu wote mwiko na iko tribal, na ndio maana bali musanctionner ku vote ya kwanza, bakamusanctionner na vote pia ya pili batamusanctionner. Bakongole abiko dipe tena. Bakongole baisha kuwa macho. Bakongomani mufungule macho, muache division yetu mbeko na tudiviser. Mukuwe uni. Un peuple divisé haiwezi kugagner guerre. Hii guerre hii iko dina na multinational accomplissement ya bakongole biko ndani. Multinational zitoka kule na pia kuingia mkongo kama Kongole kumfungulia mlango. Bwechilo bwana bafungulia mlango kule baingie. Tunasikia baangole biko banakuya na hapa. Baangole kesho batakuya. Asante sana Bwato TV, Michel Meng. Kusema mingi yako ndio kusikilikana, vraiment soba na mjuu yako ku fondation. Kesho nitabaletea kipindi kingine, nitakia kubonesha qualité ya opoza mwingine Matata Ponyo Mapon. Ndio nilikuwa bonesha kwanza ya Moise Katumbi. Chap. Sitenge bebe faka kule Lubumbashi. Nipenda kwa kubonesha kwanza koma anaweza kwa kuyua kuréunir ba Congolais fasi moja. Ndio kitu yenye inikema nikia kuongelea hapa. Na kudémontrer comme noir sur tribalisme ya Tshilombo na bandugu yake ba tribal, sio baluba tu, ba tribal. Iko na kale ka groupe kake kabashekurele baibe kwa kule Belgique, kule maisha bwa njala kule ndio batokea kule Belgique. Mtu mko Afrika ndio unaweza kuogopa mainchi ya Europe. Ukitaka kuogopa nchi, ogopa États-Unis. Na petit frère yake na États-Unis, Canada iko hapa. Muloko yabo na biko kule Australie. Njoo uogope. Hapa buchi bwa mu Europe. Kuko batu mingi biko pe mu Europe mafa 10 à 50 na 20 akwake na kazi. Kazi yake tu bushekule. Na kama iko na bina batoto biko bapokeza bufranga ba batoto. Ndio nasikia kila siku ma weekend biko mashosiri mwana bima brumete ahoro mushingo bima. Hana vimba sasa hey mkolo hey. Fujo makelele. Mais United States ndio unayua inchi yenye kuko kazi, utafanya kazi. Hautekala hapa. Hauna kazi. Ukikuya hapa una kazi. Gouvernement américain itakutafutia, ikupatie kwanza, itaanza kukupatia kwa chakula uanze kula na kukupatia na franc. Kisha utapata uko unafuatilia dossier yako. Hapata utafika hapo bakurejeter. Hakuna. Masiku kidogo unatapata kazi na unachapa bulo. Na kesho yake miaka 5 6 ukitaka kuwa nationalité américaine, unakamata nationalité américaine. Bebo maisha ba Europe pale bu Belgique, angesi biko tesa ba Afrika pale. Na hapo ndio batu biko à la base ya kwenda kutia mavita kule kwetu. Kucomplicité vile binani hivi politicien betu hivi bishakuwa bitunga. Unibebe, ha. Unishushe, ha. Bwato TV en direct, vraiment so ba yako ku fondation. Niko naongelea juu ya Moise Katumbi, vrai maçon bana mjua ku fondation. Moise Katumbi iko mwile rang ya ba vrai maçon. Mukwege iko mwile rang ya ba vrai maçon, na réparer ba mama. Ba mama bakosha kwa délaissé, ba kwata maiwaka kama bale ba mama batajiretrouver mu société. Mukwege na ba réparer. Babwana baisha batu, shirika za lubi baisha lubaka, bana mfukuza. Mukwege na kubajenga na manyumba. Vrai maçon. Pasi ya Tshilombo Aibajengaka Musonge, aikwaka député zamani sikiaka. Evaka nini? Kwa bokaba ya kamwa, kaba ya Kamwanga. Hakuna hata nyumba ya kisoso yenyewe jengaka. Asante sana, kesho taboresha qualité ya Matata Ponyo. Michel Menge huyu. Vrai maçon ku fondation.